Hizo ni accurate pass, lakini amefanya ball blocks with interception ili zilikuwa 14 kwenye miguu yake ya kulia na kushoto ambako eneo kwa cheza, lakini angalia alivyopiga inner front pass zaidi ya 7 kwenye eneo la juu ambalo limepelekea uhai na hatimaye kupata ushindi leo.
Goli ambalo lilikataliwa kwako wewe unalichambua vipi?
Ria ni goli la wazi, isipokuwa refari amewasaidia, amekuwa sehemu ya mchezo na sisi tumekasirika. Sio kawaida yetu kufuzu makundi kwa goli 3, si wamefuzu magoli 6. Aishapigwa Jwaneng Galaxy. Mbona kaka, mbona mchecheto kaka? Wewe umetumwa na Yanga, wewe sio bure. Aishapigwa leo hapa klabu bao 7, washapigwa wakubwa wengi Afrika bao kibao. Leo tumeshangaa kabisa kufunga kwa bao 3, tumehuzunika.
Elie Mpanzu ameonekana jukwani.
Niliwaambia juzi kaka, niliwaambia juzi kwamba tumemsajili Mpanzu miaka 3.
Nimeona nimeona.
Kuna watu walimtukana kwenye account, walimtukana sana Instagram pale. Ukiingia Instagram Dr. Mohamed Hamisi pale, ukinifollow pale utaona nilipost wiki iliyopita nikasema Elie Mpanzu tumempa miaka 3 kutumikia Simba kwa dola 270,000, zaidi ya milioni 700 hivi tumempa, na mshahara wa dola 15,000 kwa mwezi. Na nikamwambia leo atakuwa jukwaa kuu akiitazama timu yake pendwa kushangilia. Huyu hapa Kielele alikuwa mtu wa kwanza huyu kukataa, huyu hapa. Leo umemuona Elie Mpanzu, huyo muona pale, hujamuona? Huyo muona, hujamuona? Yule pale Elie Mpanzu anamuonyesha pale na ameshangilia, ameshambulia, amesalimia mashabiki na tumempigia wote makofi na video zipo za ushahidi. Wao na vipi?
Dokta, unaonekana tunasema kama pressure iko juu, ni tempo iko juu sana.
Hizi ni furaha kwa raha zangu, hizi ni furaha wao kuingia.
Ndio,
Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema hii ilikuwa inafaa, ina deserve kuwa finali ya CAF Champions League. Wewe uogope. Rais wa CAF mwenye mpira wake amesema hii ndio inafaa kuwa finali ya CAF Champions League. Wewe uogope.
Hii nini yani?
Mchezo wa leo wana vipi? Huyu yuko wapi?
Sijajua siku.
Huyu yuko wapi? Umetumwa nini? Mchezo leo Simba dhidi ya Al Tripoli ina deserve kuwa finali ya CAF Champions League hii. Marais watu wa mpira duniani wamesema hivyo. Ni nani sio pesa? Dr. Mohamed Hamisi.
Kibu Denis pia amekuwa ni mchezaji
Wow, Kibu Denis leo alikuwa mchezoni leo. Leo mpira ulikuwa ni wa kwake. Leo gari limewaka Kibu Denis. Ile kimu wetu ndio leo. Angalia imekuwa dribble, anapiga chenga, anakaba, anarudi kuzuia kwenye eneo lake natural position. Anafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la kushoto. Anatumia inner half space leo ilikuwa balaa. Kwenye tactical master class kwenye football science kuna kitu kimoja kinaitwa inner half space, unakijua?
Mmekwenda hatua ya makundi sasa.
Unakijua?
In half space.
Inner half space unakijua?
Mmekwenda hatua ya makundi sasa, tuambie mko tayari kukutana na mpinzani yoyote?
Sisi watu chagui timu. Si hii ndio kwa timu ngumu. Hao wengine wote mdogodo.
Miongoni mwa timu ambazo nazo zimekwisha tangulia hatua ya makundi tutajie chache.
Zimekwisha?
Miongoni mwa timu ambazo zimekwisha tangulia hatua ya makundi ambazo zimeungana sasa na Simba Sports. Waliopo huko.
ASEC Mimosas ameshatangulia tayari.
Sawa.
ASEC Mimosas.
Kumbusha Zamalek.
Zamalek pia ameshaenda. Umeelewa? Hao ndio tayari wameshaondoka moja kwa moja. Kwa hao wengine wasubiri mechi ya leo na kesho waweze kuvuka.
Hao pia ni majiant hao.
Kaka, hapa alishakufa bingwa mara 15 baada ya Afrika kwa ubora National Ahly. Alishakufa hapa. Alishakufa RS Berkane hapa. Orlando Pirates alishakufa hapa. Alishapigwa Kaizer Chiefs bao 3 hapa usiku wa manane. AS Vita bao 4 alishapigwa. Alishapigwa Jwaneng Galaxy bao 6. Alishapigwa Royal bao 7. Wydad bao 3. Semusa hiyo. Yeyote anayekuja hapa saizi yetu tunamnyoa.
Kwa kumalizia sasa, kipi ambacho mashabiki wa Simba hawajasikia kutoka kwako ambacho
Sema tatu.
Naam, hii ndio Simba tunayojua miaka yote na ndio tulikuwa tunaipigania miaka yote. Simba yenye nguvu, Simba yenye kuleta matumaini, Simba yenye kuleta ushindi. Hii ndio tulikuwa tunategemea sisi wana Simba. Simba hajawahi kushinda mechi ngumu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bana, umependeza uzi wako mzuri, sanda yako, na umeweza kumpopoa Al Hilal, Al Ahli Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nguvu ilikuwa wapi? Simba iliweza kujijenga wapi kiasi cha kupata ushindi mnono hapa nyumbani, lakini kutoka sare katika uwanja wa ugenini?
Nguvu ya Simba siku zote Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla ni mashabiki wake. Tumejaa kwa wingi na maandalizi mazuri ya uongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Hiyo sasa ndio imekuwa chachu ya Simba kufanya vizuri. Ni mambo ya muda mrefu tulikuwa tumeshindwa kuyafanya ya namna hii. Sasa tuna timu bora yenye ushindani, iwe giza, iwe jua, iwe mvua inanyesha.
Magoli yamefungwa, magoli ni mengi. Goli la nani ambalo kwako unasema limekuwa ni goli bora, ni goli zuri?
Goli bora ni siku zote ni ile goli la tatu. Goli la tatu limetengenezwa vizuri na mmaliziaji amekwenda kukutana Na beki mbili tatu mpaka golikipa kawahamisha golini, anakwenda kupiga chuma cha tatu. Kwa wastani goli la tatu ilikuwa goli bora, lakini nishukuru sababu ya mwalimu aliyofanya ni ya kitaalamu sana, kwa sababu katoa watu wawili watatu, kaingiza midfield mbili, kaingiza striker mmoja. Kwa hiyo tulikuwa vizuri sana kwa leo.
Ulikuwa huna mashaka tulipofanya mahojiano nawe kuhusiana na game ya hii leo, na ulikuwa una uhakika Simba Sports itakuvusha kwenda nchi ya ahadi. Sasa ni makundi, mzee Masatu, unadhani Simba ya Fadlu inakwenda kuwafikisha mahala gani wana Simba Sports?
Nina imani kama wana Simba, Simba kutana mechi ngumu yoyote kwenye shirikisho kama hii. Shirikisho barani Afrika nimesema mechi hii ilistahili kuwa ya fainali ama nusu fainali.
Hii ya leo?
Hii ya leo ilistahili kuwa fainali au kuwa nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunajiamini na Simba ikitaka kujua bora, mpe timu ya maana, timu inayofundishika yenye kujua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo sisi hapa
Hivi ndio viashiria vya kusema sasa ile kiu yenu ya kufika fainali pengine labda kulitwaa kombe la shirikisho barani Afrika ukawa ndio mlango sahihi wa Simba kutokea kwa ajili ya wenyewe kufanya yale ambayo wameweka kama sehemu ya malengo yao.
Madhumuni ya Simba na nia na matarajio ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni nia ya mwana Simba. Hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana Simba wanahitaji kikombe mwaka 2025 kije Tanzania. Hii nina imani kwa timu kama hii, brother, mlete yoyote.
Yalisemwa majina makubwa ndani ya kikosi cha Al Ahli Tripoli, licha ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kulikoni Simba, lakini Simba performance yake wameweza kudhihirisha kuwa ni wakubwa wanapokuwa nyumbani. Nini ambacho kimeipa Simba ubora zaidi kulikoni gharama ya usajili ambayo tulikuwa tunaisikia kutoka kwa Al Ahli Tripoli ukilinganisha na kikosi cha Simba?
Kwamba Al Ahly amepata Al Hilal Tripoli kapata bahati. Simba ni kubwa zaidi kuliko Tripoli. Kwa sababu gani? Simba kwa ubora barani Afrika ni ya sita. Unapozungumzia klabu ya sita barani Afrika, Simba ni bora zaidi. Haya ni maneno yanapandikizwa na watu tu kwamba kusema kwamba Simba kwamba haina wachezaji bora. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi aina yoyote kwa ubora wote kama mlivyoona leo.
Umeenjoy mzee Masatu?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana sana.
Licha ya hivyo tumemwona Elia Mpanzu amevalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina. Wana Simba, mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulamu amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfilisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafiki. Piga ua garagaza Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba. Feitoto anacheza Simba. Tuombe Mwenyezi Mungu atuombe afya njema. Mohamed Mo ni tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika. Ana hela ya kuchota, ataingizwa chumbani achote hela mwenyewe, atamwambia zimetosha.
Jamani, endeleeni.
Shukrani.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Ndio.